Bless, bless, bless. Shida hazichagui mtu.
Wapendwa watazamaji, mbele yako kuna wanafamilia wamejipanga vizuri tu na wametulia haswa.
Matatizo
Kuna matukio mengi yatafanyika. Nitaomba basi tukafungue kwa sala na mmoja wa wanafamilia atafungua. Karibu mwanafamilia, fungua kwa sala.
Tuombe. Mungu Baba yetu uketie mahali pa juu katika kiti cha enzi mbinguni, tunasema asante kwa saa na wakati na muda kama huu Bwana Mungu, kwa sababu Bwana Yesu kuna ambao wanatafuta muda huu na hawakupata, ila Bwana Yesu sio kwamba sisi ni wema sana, ila Bwana Mungu umeonyesha kwamba uko nasi Bwana Mungu, na ni upendo wako na ni huruma yako. Na kusi Mungu ukawe katika tukio hili tunapoanza Bwana Yesu, tawala eneo hili Bwana Mungu, kila aina za nguvu ya shetani na kwenda kuzipangua kwa damu ya Yesu Kristo hai, na kwenda kukataa roho ya giza na kwenda kuvunja kwa damu ya Yesu Kristo hai. Bwana Yesu tusaidie pia jambo hili ambalo linafanyika Bwana Mungu likasimame kama fundisho, likasimame kama Bwana Mungu wa kukuonyesha kwamba wewe unaweza na unaweza kumfanya mwanadamu kama ushuhuda wako Bwana Yesu. Nashukuru kwa saa hii, nashukuru kwa muda kama huu Bwana Yesu, nakabidhi mkono mwako shughuli kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Basi niombe moja kwa moja tuingie kwenye zoezi la utambulisho. Karibu kiongozi.
Kwa majina naitwa James Samuel Mbwilo, nimezaliwa mwaka 2004 mwezi wa 9 tarehe 21 katika hospitali ya KCMC iliyopo wilayani Moshi mjini katika mkoa wa Kilimanjaro. Ni mtoto wa familia yenye watoto 6, ambapo dada yangu wa kwanza anaitwa Jacqueline, dada yangu wa pili anaitwa Olivian, kaka yangu wa tatu anaitwa Regan, dada yangu wa nne anaitwa Lightness, dada yangu wa tano anaitwa Loveness na mimi ndio wa sita. Baba yangu anaitwa Samuel James Mbwilo, mama yangu anaitwa Anna John Masaki. Wazazi wa baba ni kama ifuatavyo. Babu yangu anaitwa James Mbwilo na bibi yangu anaitwa Christina Sanga.
Babu, habari za mchana babu?
Nzuri.
Mnaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Sawa kabisa. Bibi, habari za jioni?
Salama tu.
Unajisikiaje leo kukaa na mjukuu wako?
Najisikia vizuri tena kwa yani raha tu.
Haya mama, na wewe unajisikiaje leo tafadhali?
Najisikia vizuri sana, nashukuru Mungu.
Kuwa na kijana wako huyu eh?
Ndio.
Okay.
Miezi 4 baada ya kuzaliwa kwangu nilipata shida, kwa hiyo ilipelekea kwenda katika zahanati na baadaye kwenda katika hospitali ya Mkwarungu, ndipo wakagundua kwamba nina saratani ya ngozi na kunipa transfer ya kwenda hospitali ya rufaa ya KCMC iliyopo wilayani Moshi mjini katika mkoa wa Kilimanjaro. Madaktari walisema kwamba ugonjwa huu unasababishwa na mionzi ya jua. Kutokana na matatizo haya ilinipa shida kupata shule maalum, ndipo iliponisababisha kuchelewa kuanza shule, ambapo nilianza shule ya msingi mwaka 2012 katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto, shule inayoitwa Irente Primary School. Nilisoma pale kuanzia elimu ya awali mpaka darasa la 7 nilipohitimu mwaka 2020, na nashukuru Mungu kwa kuwa nilipata alama B. Changamoto ninazokutana nazo katika elimu yangu ya sekondari ni kwamba katika shule ya Old Moshi hakuna walimu ambao wana ubobezi wa kufundisha nukta nundu. Kwa hiyo inapelekea shida kwa sababu wakati wanapofundisha mara nyingi huwa wanatumia ubao na baadaye sisi tuje tukopi. Kwa hiyo inaniwia vigumu kuelewa zaidi. Pia napata changamoto ya kutokuwepo shuleni kwa muda mrefu kwa sababu mara nyingi natakiwa niende kliniki na mara nyingi pia ninapoenda kliniki ninafanyiwa operation, so inanisababisha kutokuwepo shuleni muda wote.
Ilipofika mwaka 2018 mwezi wa 12 tarehe 4 nilimpoteza baba yangu mzazi anaitwa Samueli. So ilinipelekea kupata matatizo kwa sababu ya msingi ya kusimamia msingi wa wazazi mmoja. Nashukuru Mungu kwa kuwa alinipatia kipaji cha uimbaji ambapo nilifanikiwa kujiunga na kikundi cha kwaya ya shule ya msingi ambapo niliimba kwaya hiyo mpaka nilipohitimu mwaka 2020, na niliporudi nyumbani nilisikia kuna msanii anaitwa Sami katika kijiji chetu ambacho tulikuwa tunaishi, na nilifanikiwa kumtafuta na alinisaidia kunipeleka kwa producer.
Nyimbo ya kwanza inaitwa
Shangae. Ya pili inaitwa Usikate Tamaa.
Ndio.
Na ya tatu inaitwa Watashangazwa.
Jemsam, good music. E Mungu nibadilishe washangae, E Mungu nibadilishe washangae, E Mungu nibadilishe washangae, E Mungu nibadilishe washangae. Bwana nakuomba unibadilishe washangae, maisha yangu nakabidhi kwako, acha tu wanitukane. Roho yangu, maisha yangu naleta kwako wewe, mwenendo wangu, elimu yangu, familia yangu nakupa wewe. Wameshazoea kunibeza, wameshazoea kunitukana, wameshazoea kuniona masikini, wameshazoea kuniona mgonjwa. E Mungu nibadilishe washangae, E Mungu nibadilishe washangae, E Mungu nibadilishe washangae, E Mungu nibadilishe washangae.
Ya pili inaitwa Usikate Tamaa.
Jemsam, bless, bless, bless. Shida hazichagui mtu, matatizo hayachagui mji. Kikubwa ni kumwomba Mungu atusaidie. Tutapopita kwenye milima na mabonde, Bwana yupo na sisi. Tutapopita kwenye shida na taabu, Bwana yupo na sisi. Kwenye magonjwa na majaribu, Bwana yupo na sisi wakati wote. Bwana umekuwa karibu na sisi. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, siku yako itafika tu. Usikate tamaa, usikate tamaa.
Anakupenda pia. Ndugu yangu Mkristo, matatizo ni ya muda tu. Ndugu yangu Mkristo, majaribu yatapita tu. Yatupasa kumtegemea aliye juu, Mtakatifu Bwana. Tutapopita kwenye milima na mabonde, Bwana yupo na sisi. Tutapopita kwenye shida na taabu, Bwana yupo na sisi. Kwenye magonjwa na majaribu, Bwana yupo na sisi wakati wote. Bwana umekuwa karibu na sisi. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, siku yako itafika tu. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Huyu Yesu anakupenda pia. Ndugu yangu Mkristo, jua kabisa majaribu ni sawa na tiketi ya kuingia mbinguni, na kumbuka kabisa kwamba Mungu akosei. Mipango yake amepanga, hakukosea, bali anajua njia utakayopita na utapoishia ni wapi. Ndugu yangu Mkristo, usiogope, zidi kumwomba Mungu, hakika utaingia mbinguni. Amen, amen, amen. Pia nilifanikiwa kutoa wimbo wangu wa tatu unaoitwa Watashangazwa.
Jemsam Elpo, Good music. Watashangazwa, watashangazwa, watashangazwa maadui zako. Watashangazwa, watashangazwa, watashangazwa na Bwana Yesu. Watashangazwa, watashangazwa, watashangazwa maadui zako. Watashangazwa, watashangazwa, watashangazwa na Bwana Yesu. Walizoea kukuona ndugu ukiishi kwenye shida nyingi, lakini leo Mungu wa mbinguni atawashangaza maadui zako, atakuinua, atakubariki, atakuinua huyu Bwana Yesu. Watashangazwa, watashangazwa, watashangazwa maadui zako. Watashangazwa, watashangazwa, watashangazwa na Bwana Yesu. Watashangazwa, Watashangazwa, watashangazwa maadui zako, watashangazwa, watashangazwa, watashangazwa na Bwana Yesu. Usishindane na maadui zako, mwachie Mungu apigane nao. Hata Ana maadui zake walimcheka na kumdharau, lakini Mungu akawashangaza alipompatia Ana mtoto. Na leo ndugu, Mungu wa mbinguni atawashangaza wanaokudharau, atakuinua, atakubariki, atakuinua huyu Bwana Yesu. Watashangazwa, watashangazwa, watashangazwa maadui zako, watashangazwa, watashangazwa, watashangazwa na Bwana Yesu. Watashangazwa, watashangazwa, watashangazwa maadui zako, watashangazwa, watashangazwa, watashangazwa na Bwana Yesu.
Maadui zako watashangazwa na Mungu, ndugu yangu. Usife moyo, songa mbele, maana Bwana yuko pamoja nawe.
Nashukuru Mungu kwa sababu amenipa maisha ambayo yanafundisha pia watu wengine. Pia maisha ambayo pia nimejaribu kuishi na kutafakari na kujua kwamba Mungu ana sababu, yani ana sababu ndio maana akaniweka hivyo. So mara pengine najitia moyo kwamba inaweza kusimama kama fundisho au pia kumuonyesha kwamba Mungu anaweza kufanya jambo fulani na ukaweza kuishi vizuri kama watu wengine. Na pia napenda kumshukuru mama yangu kwa sababu alikuwa nami wakati wote, kipindi ambacho nalazwa hospitali, kipindi ambacho naandikiwa kliniki, anahangaika kwa sababu yangu. Kwa hiyo namshukuru sana mama yangu. Na pia yuko mtu ambaye anaweza akafikiri kwamba kuna vitu ambavyo siwezi kufanya kama kazi za nyumbani na kujitegemea kimaisha, kama kufua, labda kusoma au kuimba. Pia namshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha na vitu vyote hivyo naweza kufanya kama mtu mwingine.
Niombe sasa tukaone kile kipaji chako cha kusoma na kuandika tafadhali. Karibu.
Mungu wetu ni mkubwa kila siku.
Asante sana. Hebu rudia.
Mungu wetu ni mkubwa kila siku.
Asante. Pamoja na kwamba tumeshaona unavyoandika na kusoma, basi jaribu kutusomea mistari michache kwenye kitabu chako tafadhali.
The old man not able to catch the rabbit again.
Okay. Basi tukuombe usome tena kidogo ili tukapate kusikia.
Lesson. This story teaches the children to listen careful when they are Being sentenced to the parents or to all elders, always try to follow and obey instruction.
Sawa kabisa, tunakushukuru sana kiongozi.
Pia nashukuru Mungu kwa sababu amenisaidia na uwezo wa kufanya shughuli za nyumbani kama kawaida, kama kufua.
Shida hazichagui mtu, matatizo hayachagui mji. Kikubwa ni kumwomba Mungu atusaidie. Tutapopita kwenye milima na mabonde, Bwana yupo na sisi. Tutapopita kwenye shida na taabu, Bwana yupo na sisi. Kwenye magonjwa na majaribu, Bwana yupo na sisi wakati wote.
Ah, see, hii dunia inachekesha kwa kweli.
Bwana.
Huko Marekani nasikia kuna mtu mmoja alienda kumshtaki Mungu eti kwa nini analeta majanga kama corona, eti kwa nini Mungu analeta magonjwa. Inachekesha sana hii dunia. Kwa kweli niliposikia hivyo nilitafakari, alafu nilicheka kwanza kwa sababu kama unaenda kumshtaki Mungu alafu Mungu mwenyewe muone. Sema mahakama iliamua aende akamlete Mungu, lakini alidai kwamba Mungu anamsikiliza, kwa hiyo wamshtaki hivyo hivyo.
Ah, huyu jamaa vituko huyu bana. Eh?
Nataka jina la Yumesi.
Basi unasemaje kuhusu marafiki zako tafadhali?
Hawa ni baadhi ya marafiki zangu ambao tunashirikiana kwa kila jambo linalotokea. Nashukuru Mungu kwa sababu wamezidi kunipa moyo na kunifariji zaidi.
Bwana, umekuwa karibu na sisi, usikate tamaa, usikate tamaa.
Nashukuru kwanza kwa kuonekana katika sehemu moja ya dokumentari hii. Mimi ndo Sami ambaye alinitaja, niliomuinspire kuingia kwenye mziki wa Injili. Nashirikiana naye vizuri, ni rafiki yangu wa karibu. Pia siku yake hii ya leo nimependa kushirikiana naye. Mungu anazidi kumuonekania, anazidi kumpigania na sisi tutakuwa naye pamoja mpaka Mungu atakavyoamua. Asante sana.
Kwa jina naitwa Edward. Namshukuru Mungu kwa kuwepo hapa, kwa kumpa rafiki yetu support, na tunamwombea Mwenyezi Mungu apone.
Namshukuru Mungu kwa majina naitwa Ezekieli. Namshukuru Mungu kuhudhuria kwenye tukio lake kama hili, kumpa sapoti. Namwombea kwa Mungu pia maisha mema.
Sawa kabisa. Babu, mambo vipi?
Namshukuru Mungu mjukuu, nimeona mambo yanaenda vizuri sana. Mjukuu wangu nimefurahi na raha sana, Mungu ambariki sana, songe mbele.
Asante sana. Kiongozi?
Kwa majina naitwa Simoni Bryson. Namshukuru Mungu, nashukuru pia na kumsaidia kama rafiki yangu. Nampenda sana na nimefurahi tukio hili alilofanya. Amina.
Safi kabisa. Marafiki bado wapo wengine hapa. Kiongozi wangu, hebu jitambulishe na wewe.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mesha Kimbilinyi. Nashukuru sana kwa uwepo wa dokumentari hii na imani itakuwa ni yenye mafanikio. Kikubwa sana napenda kushukuru jamii inayomzunguka, marafiki nikiwa miongoni mwao. Basi katika vipaji alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, basi watu tukawe moja ya kumdonate ili aweze kuendelea na azimio hili la kufanikisha safari yake ya art na pia safari yake nzima ya maisha katika uimbaji na maisha ya kila siku au daily life. Asante.
Asante. Kiongozi?
Kwa majina naitwa Benjamin Maliki.
Huyu ni kama rafiki yangu, nimekuwa nikimsupport kwa kila jambo, lakini sio mambo yote naweza kumsupport kwa sababu sina uwezo wa kumsupport vitu vyote.
Sawa.
Nimekuwa nikimuongoza sehemu zote zile tunapoenda kutembea labda au kumsindikiza mahali popote. Kwa mimi nilikuwa nafurahi sana kwa jambo ile alilofanya. Yangu tu ni hayo tu.
Haya, asante.
Majina naitwa Rogate. Ni kama rafiki yake na nimemsupport kwa jambo hili. Nashukuru Mungu.
Okay, sawa kabisa. Anaomba sasa nikuruhusu utoe ushauri. Karibu.
Asante. Ningependa kutoa ushauri kwa wenzangu labda ambao pia ni walemavu au wagonjwa wa namna mbalimbali kwamba wasikate tamaa. Huwezi ukajua nini Mungu ameplan katika maisha yako. Pengine inasimama kama fundisho katika maisha haya. Pengine Mungu anataka kuonyesha kwamba Mungu yupo, kwa sababu pale unapopitia misukosuko mbalimbali Mungu bado yuko na wewe. Kwa hiyo Mungu anataka kuonyesha kwamba yupo kila saa na yupo kila muda. Kwa hiyo ningependa tu kuwashauri kwamba usikate tamaa kwa jinsi ulivyo. Tena naomba kabisa ujisifie kwa jinsi ulivyo na umshukuru Mungu kwa jinsi ulivyo, kwa sababu haya ni maisha mazuri na huwezi kujua, kwa sababu huu ni uumbaji wa Mungu na anaumba jinsi yeye anavyotaka. Kwa hiyo huu ni mojawapo ya maumbile ambayo Mungu aliyachagua mwenyewe. Asante.
Niombe sasa uzungumzie swala la shukrani. Karibu.
Ningependa sana kuwashukuru marafiki zangu, ndugu zangu, familia yangu kwa ujumla kwa kunisapoti, na jamii pia iliyonizunguka kwa kunisapoti na kwa kunipa moyo, kwa kunifariji, kwa sababu naendelea kuwa na moyo, naendelea kuwa na furaha na najiona ni wa thamani hapa duniani, na pia napata sana furaha pale ninapokutana na watu na kufanya kitu jambo kubwa kama sometimes kushare story na kuonekana au kuchangia mawazo katika jamii inayonizunguka. Nashukuru sana.
Niombe sasa tukamsikie tena kiongozi wetu huyu atueleze kuhusu wimbo utakaofuata. Karibu.
Pia nilipitia matatizo makubwa sana mwezi wa 11. Kwa hiyo nilipata shida sana na pia niliamua kutunga nyimbo kama hii na nikamshirikisha ndugu yangu anaitwa Bryson.
Okay. Basi karibu tena tukausikia huo wimbo.
Jemsam
Bryson, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Ni kama ndoto kuwepo katika siku ya leo hii. Niliumwa karibu nife. Wema wako, baraka zako ndio zimenifanya leo nipo. Kwa maombi ya ndugu na rafiki leo nipo. Kusudi lako Baba lina maana kubwa sana. Upendo wako Bwana una maana kubwa sana. Ni wewe, ni wewe, ni wewe ni wewe, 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 ni wewe Bwana.
ulinisaidia, uliniponya Baba, nashukuru kwa wema wako.
Purchase your tracks today.
A Synergy on the beat, baby.
Wema wako, baraka zako na upendo Baba, ulinisaidia nilivyokuwa kitandani sijielewi mimi. Baba, walijua nitakufa, ila nikaamka kwa wema wako Baba, leo nimepona. Kusudi lako Baba lina maana kubwa sana. Upendo wako
Ni wewe, ni wewe, ni wewe ni wewe, ni wewe, ni wewe ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana.
ulinisaidia, uliniponya Baba, nashukuru kwa wema wako,
Wema wako na baraka zako ndio zimenifanya leo nipo. Kama si wewe, hakika ningekwenda siku nyingi.
Purchase your tracks today.
Nashukuru Bwana, asante.
Jemsam, good music. Ee Mungu nibadilishe washangae, Ee Mungu nibadilishe washangae, Ee Mungu nibadilishe washangae, Ee Mungu nibadilishe washangae. Bwana nakuomba unibadilishe washangae, maisha yangu nakabidhi kwako, acha tu wanitukane. Roho yangu, maisha yangu naleta kwako wewe, mwenendo wangu, elimu yangu, familia yangu nakupa wewe. Wameshazoea kunibeza, wameshazoea kunitukana, wameshazoea kuniona masikini, wameshazoea kuniona mgonjwa. E Mungu nibadilishe washangae, E Mungu nibadilishe washangae, E Mungu nibadilishe washangae, E Mungu nibadilishe washangae. Wajapokona we mjinga we tulia, wajapokona we ufai we nyamaza, wakisema siseme nao, maisha yako mwachie Mungu. Wameshazoea kunibeza, wameshazoea kunitukana, wameshazoea kuniona masikini, wameshazoea kuniona mgonjwa. E Mungu nibadilishe washangae, E Mungu nibadilishe washangae, E Mungu nibadilishe washangae,